Baadhi ya watuhumiwa waliopatikana na hatia ni kama vile mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Sadoki Foran, huyu mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mbagala, alikuwa akituhumiwa na kosa la kulawiti na alipelekwa kwenye mahakama ya wilaya ya Temeke baada ya shauri lake kusikilizwa na ushahidi kutolewa. Mtuhumiwa huyu amepatikana na hatia ya kufungwa jela maisha. Lakini mtuhumiwa mwingine Joseph Ferdinand, mkazi wa Mbagala Kibonde Maji, naye alikuwa anatuhumiwa na kosa la kulawiti na yeye amepatikana na hatia na hukumu kama hiyo hiyo. Yupo mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Ayubu Hatibu, miaka 32, mkazi wa Tabata, alihukumiwa jela miaka 30.